Wananchi Young Africans, mchezo unaofuata ni dhidi ya dabi ya Kariakoo, lakini pembeni yake ni ndugu yake, mtani wake Simba Sports Club. Bila shaka tarehe 15 patawaka moto kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini leo tupo hapa kwa Kashogi Juice Bar, tumekuja kumtembelea. Kashogi, kwema?
Kwema kwema, niambie.
Wewe ni mtu wa boli. Tumeona,
Naona una shauku ya kutaka kujua nini kitajiri tarehe 15.
naona hapa kulia Young Africans, kushoto Simba. Yanga ni mwenyeji, Simba ni mgeni. Lakini mechi kama ina kimbumbu, yani kizungumkuti. Story kwamba Yanga anaweza kwenda Rwanda. Na bila shaka umezisikia kwenye mitandao ya kijamii. Una nini la kuzungumzia
Kikubwa mara nyingi watu huongelea kifo ila kinakuwa hakijakukuta. Ila kifo siku yake ikifika, wewe unakuwa ukitambui kama ni kifo kwa sababu unakuwa tayari umekufa. Tumekuwa tukikiogopa tu kifo ila hatujui lini tunaondoka. Sasa vitu kama hivi tarehe 15 tunaisubiri kama kifo, lakini sisi tunaijua tayari, tumeshaitambua lini kitakuwepo kifo. Sasa nadhani Yanga wanaona du, inaweza kuwa ndio siku yetu ya kudhalilika, kwa sababu haiwezekani ucheze mechi zingine za ligi, mechi ya Simba ukatae, kana kwamba Simba ndio waliofanya kosa kutokucheza mechi ya mwanzo. Simba walifuata sheria na kanuni zinavyosema. Timu ngeni inatakiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya siku ya mechi. Walifika kwa bahati mbaya au nzuri, zikatokea sintofahamu baada ya kuzuiliwa, na wenyewe wakafata kanuni zinasema vipi, wakagomea kucheza mchezo, na hatimaye bodi ya ligi ikaona kutokana hawa watu wametendwa na wameomba wasicheze kutokana na kanuni hazijafuatwa, mchezo ule ukaghairishwa. Wakasema bado wako katika uchunguzi kujua nani hasa aliyesababisha mechi isichezwe. Na baadaye, baada ya majibu, wakaona wafanye settlement ya swala hili kwa sababu ni swala kubwa. Wakaona mechi ipangwe tarehe 15 mwezi wa 6. Sintofahamu zimekuwa zikijitokeza, Yanga wakilalamikia wanataka watu waliosababisha mchezo usimamishwe wajiuzuru. Ndio hicho kitu wanachotaka ili waendelee kucheza. Sasa unawauliza, kama mnataka viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru, kwa nini msigomee kucheza michezo mingine? Kwani bodi ya ligi ikikosea maana yake imekosea mechi zote? Kwa nini mgomee mechi ya Simba? Sasa hapa ndio watu ambao walikuwa hawafahamu wanagundua kumbe tatizo si bodi ya ligi, tatizo ni Yanga wanaogopa kucheza na Simba. Yanga wanaogopa kucheza na Simba kwa sababu mbona timu zingine wanacheza nazo, wametufunga mfululizo. Kwa nini wasicheze, waendelee na rekodi yao nzuri? Kwa hiyo tunakuja kugundua ni wapuuzi wachache ambao wanataka kuharibu mpira wetu, kwa sababu kama mnaweza kucheza mechi na Kagera, mtaweza kucheza mechi na Pamba, mnacheza mechi na KMC, unashindwaje kucheza na Simba? Na bado Simba umeionea, umeifunga mfululizo. Kama wanasema wameshafanya settlement, endelee, chezeni mechi zote. Kwa nini mbague Simba tucheze naye? Kwa hiyo hapo kuna tatizo, na hiki kitu mimi ndio nataka nijue, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania au Yanga, nani mwenye nguvu? Nataka nijue shirikisho la mpira wa miguu Tanzania au Yanga, nani mwenye nguvu kwenye hili?
kwenye hili?
Kwa sababu nashangaa watu wanawasomi pale, wameenda shule, wamesoma, lakini wanashindwa vipi kufanya settlement ya kitu kidogo kama hichi? Unajua hii inaweza kupelekea kupewa kesi ya uhujumu uchumi. Kwa nini uhujumu uchumi? Kwa sababu sisi wa Tanzania ambao hatuna kitu tunajikalifu Ili twende tukaone wakubwa wakicheza Simba na Yanga. Tunatoa pesa zetu mifukoni, saa nyingine watoto nyumbani hawali, wengine hawafanyi mambo yao ya msingi, wanatoa pesa na ili wakaangalie mpira. Alafu unasikia mechi imeahirishwa. Pesa zetu zimekuwa zimepotea, zinapotea bure. Sasa hii ni nini maana yake? Maana yake hawa watu wanaogomea kucheza mechi wanataka kutuletea sintofahamu, wanataka kutuletea mikwaruzano na migongano, wanataka kutuletea taharuki katika nchi, kwa sababu hakuna Mtanzania au mpenda mpira ambaye atakubali tena upuuzi huu, awe wa Simba awe wa Yanga, kwa sababu sisi ndio wanaotutenda kama mashabiki wa Simba na Yanga. Mambo yao kama wenyewe wana bifu zao, bifu zao wazimalize wenyewe, wasituletee sisi katika mchezo wa soka. Hivyo wewe unajua ni kiasi gani sisi tunaumia mechi inapokuwa haichezwi? Ni kiasi gani watu tunakuwa tuna shauku ya kujua timu yetu imeshinda au haijashinda. Hivyo basi nilikuwa na shauri, kama kweli maneno yao yatafuatwa na vitendo ambavyo wameahidi kuwa hawatocheza, nitaomba kwa kweli shirikisho la mpira wa miguu, mmetufikisha mbali sana kipindi hiki, na kama mkiendelea kuwadekeza wavunjifu wa amani ya mpira wetu, mpira wetu unaelekea kupotea. Mpira wetu unaelekea kupotea na tutapotea kwenye ramani. Tunataka mchukue hatua stahiki kwa timu yoyote, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Pamba, iwe yoyote. Timu itakayogomea kucheza mchezo inabidi ipewe discipline, iwe ni fundisho kwa vilabu vingine. Inabidi ipewe discipline, iwe ni fundisho kwa viongozi wao wa soka, ikiwezekana hadi jela wapelekwe. Pamoja kuwa serikali haingiliani na haitakiwi kuingilia masuala ya mpira, lakini wanakuwa wanashushia hadhi wizara yetu ya michezo, kwa sababu raia wanavyoona wanakuwa wanalaumu wizara, wanakuwa wanalaumu shirikisho. Shirikisho liko chini ya wizara. Unafikiri nini kinachotakiwa kufanyika? Viongozi wao wanatakiwa washtakiwe kama mechi watagomea, na hawa hawatakiwi tena kuwa viongozi wa mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu watakuwa hawafai tena kuwa viongozi. Kama kiongozi unaweza kugomea kitu, wewe unaweza kumgomea mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano kama unagomea, kwa sababu ukigomea mpira maana yake umeigomea TFF. Ukigomea TFF na bodi ya ligi maana yake umeigomea wizara. Ukigomea wizara umeigomea serikali. Ukigomea serikali umemgomea rais. Nini kifanyike upate adhabu?
Lakini Kashogi, Young Africans kama wao wako tayari kwa lolote, na ndio maana tarehe ya mchezo wao watakuwa nje ya Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kirafiki. Baada ya kupita tarehe hiyo watarejea kumaliza mechi zao mbili ikiwemo mechi na Prison ili kumaliza msimu.
Ndio hicho kitu ambacho nimekiongea. Nasema unaweza vipi kiongozi wa klabu kubwa kama ya Young African, klabu yenye historia kubwa, klabu yenye mashabiki wengi, klabu ambayo imekuwa pia na mafanikio makubwa kwa Tanzania, kwa sababu ndio klabu inaongoza kwa kuchukua vikombe vingi. Inakuwaje kiongozi wa klabu hiyo anang'ang'ania kuwa hawatocheza mechi ya ligi dhidi ya Simba, ambayo mechi imepangwa na bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu, anaenda kucheza Rwanda kama wanavyosema mechi ya kirafiki? Hivi kweli? Yaani wewe muache mke nyumbani au mume uende kucheza mechi ya nje kweli? Si utakuwa ukosefu wa nidhamu? Sasa mume atatoa talaka, umenipata? Itabidi apewe talaka, na talaka ndio itabidi watafute mtu mwingine, mume atatafuta mtu mwingine. Kwa hiyo itafanywa replacement, mtaachwa. Tunachowashauri sisi kama wapenda soka, mtatusikitisha sana msipotokea siku ya tarehe 15 Nashangaa rafiki yangu injinia. Injinia umesoma bwana. Injinia, usiingie ndugu yangu kwenye migogoro hii ya mpira wa miguu.